Tunaona hapo mtoto wa Hadija.
Yes.
He's going to be launching his new album today. Today is Friday, right? At 2 p.m. Na tunaona hapo.
Actually, nafikiri ukiona hii video, wale ambao wanaona hii video sahi, album tayari ishatoka.
How do you feel about the features? I mean, the people he has collabed with, aside from the songs that he's doing alone?
Me, first, even before you look at the features, 20 years. After 20 years, Kumaanisha amekuwa akipanga mambo yake.
Yeah. He's been cooking, he's been cooking. Ni kama venye unakumbuka, who is this guy? Nyashinski.
Yes.
Venye alipotea alafu akakuja akaanza kutupatia bangers to bangers. So maybe, could be, he's taking a peek onto Nyashinski's book.
Okay.
Yeah.
Obviously tayari tushasikiza ngoma fulani hapo kwenye hii albamu yake, nimeona Manifest ipo.
Yeah.
Ile ambayo amemshirikisha Toxic Lyrikali.
Oh yeah, and we talked about it, Toxic.
Lakini kwa hizi features mimi kwanza nasubiri kuona
Yake na OG.
hata sio G. Na natamani kusikiza hii yake na J Melody.
Oh, yeah, that one would be a banger.
Kwa sababu najaribu kuangalia mix ya Kenyan style na bongo, itakaaje hapo.
Na Tanzania.
Of course.
Mi naweza taka kusikiza yake na OG because I didn't really like the one with Toxic. It wasn't really vibing. So maybe hiyo yake na OG inaweza shika.
Utaambiwa mboka doba wende.
Alafu kuna yenye naona hapo pia amefanya na Dyana Cods, so yeah. Make sure to go support him.
Okay. Tuongea about Dyana Cods na mwenzake Maandy. Umeona beef limeanza kurudi tena.
Nimeona, imagine, looks like we are tumetoka kwa Toxic na Buruklyn Boyz, so the women wame decide, you know what, pia sisi tunaweza fanya hii kitu.
The girls want to show you how it is done, yeah? You know?
Exactly.
Alafu apige nywele kidogo.
Nimeona. So Maandy actually has released a diss track aimed at Dyana Cods because tuna, I think was it last week Dyana Cods came out akisema yeye ndo the best female rapper in the 254, and it didn't sit quite well with the other female rappers, even though Ssaru hajaongea, but apparently Maandy hiyo kitu ilimkwaza sana, and today she has dropped a diss track inaitwa Sikujui Sikutambui.
Vile inafaa. Ukiwa na beef na mtu ama ukiona kwamba story yake haileti, ingia studio.
Sikujui, exactly. It's actually a good thing because now this year I feel like it has begun with our artists, coming out instead of them staying bila kutupatia kitu.
Ingia studio.
At least now they're doing good.